Habari za saizi ndugu zangu wa Tanzania. Kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo, niko na ndugu yangu Joseph Yona. Sisi ni wanaharakati wazalendo, sio wanaharakati uchwara. Sisi ni wanaharakati tunaonukia, sio wanaharakati wanaonuka harufu za damu za Watanzania. Nina maana yangu kuyazungumza haya ni kwa sababu sisi kazi yetu ni kuhimiza Watanzania wenzetu amani, amani, amani ndiyo kilio chetu kama Watanzania. Leo tumekuja hapa ukiwa ni mwaka mpya, nitangulize shukrani mimi pamoja na ndugu yangu Joseph Yona kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma ambaye ameweza kunipa mimi afya njema na wewe unaotitizama na waandishi wote tuliokuwa hapa kwa kutupa afya njema mpaka kufika hatua ya kuvuka mwaka kuingia mwaka 2026. Na Mwenyezi Mungu atuongoze juu ya watu wenye nia ovu na sisi, na watu wenye nia ovu na rais wetu, na watu wenye nia ovu na taifa letu. Napozungumza taifa letu, ina maana ninawaombea, tunajiombea Watanzania wote, taifa letu liweze kuwa na amani. Shukrani za dhati sana kwa Mwenyezi Mungu, tutaendelea kumshukuru daima daima daima. Leo tumekuja hapa, tuna jambo kubwa sana ambalo mnamo tarehe 27 ya mwezi wa kwanza tutakuwa na ziara special mikoa 15. Tutaondoka na waandishi jamani, msijali. Tutakuwa na ziara special mikoa 15 kwa ajili ya kwenda kuzungumza na vijana wenzetu wa Kitanzania. Haijalishi yuko chama gani, haijalishi ni wa dini gani, haijalishi yuko taasisi gani. Tunachokwenda kuzungumza na vijana wenzetu, uratibu huu tunaouandaa ni kwa sababu ya kwenda kuwaelimisha vijana wenzetu na kwenda kuomba wenzetu kuona umuhimu wa amani wa taifa letu. Tusikubali vitu ambavyo watu watakuja kutupandikiza. Kwa sasa tuna mpango huo wa ziara, mimi na ndugu yangu Yona. Natumia fursa hii kuwaambia wadau, kama inawapendeza, ni muhimu kutupa sapoti sana. Mimi sitaki kupepesa macho, tupeni sapoti, tupeni chochote kitu angalau tupate nauli za kuzunguka hizi sehemu zote, kwa sababu nasema mwisho wa siku tusifiche aibu, tuzungumze ukweli, tuzungumze ukweli. Tunaombeni sapoti yenu, tunaombeni nauli zenu, mtusapoti kwa ajili ya kwenda kuzunguka kuwapa elimu vijana wenzetu. Tutatumia ngazi, tutakwenda kwa mujibu wa taratibu za nchi zilivyopangwa, lakini natuma salamu kwa Mheshimiwa Waziri wa Vijana. Tunahitaji kumuona, maana tushajitahidi sana kumtafuta, tunagonga mwamba. Sasa tunatumia vyombo hivi vya habari, tunahitaji kumuona waziri wa vijana. Kwa kuwa sisi ni majenzi, tunahitaji kumuona waziri wa vijana, tumueleze hili lengo letu. Ikifika kipindi hicho tusiwekewe kipingamizi, tusiwekewe uzito, na tena tutaomba msaada kupitia kwake yeye pia kuweza kutusaidia watu tutakaowahitaji kwa ajili ya kwenda kuwaelimisha vijana wenzetu. Tutaanza mikoa 15, tutakuja tena tutapiga mikoa mingine, Mungu akipenda inshallah. Kikubwa Mwenyezi Mungu atupe afya njema tuweze kufanikisha hili.